Boza boza, vijana wengi wamekuwa ni wajasiriamali, wanajichanganya sana, kwa maana nyingine wanahangaika sana kutafuta ugali bwana. Na moja ya mtu ambaye anaonyesha na inspire vijana wengi ambao wanafanya ujasiriamali, Muba, kama mnamfahamu Muba Mkasi yule ambaye alikuwa anafanya kazi na Salama kwenye kipindi cha Mkasi kile kimevitaga miaka kadhaa. Kwa hiyo Muba ameamua kuendelea na zile harakati za ujasiriamali. Biashara ya saluni ina faida kubwa sana kwa Muba. Na pia naweza kawaambia vijana bwana, kwa nini tunakomaa na biashara ya saluni? Leo tupate mawili matatu kutoka kwa mambo. Vipi ndugu yangu?
Poa, inakuwaje? Niko poa kabisa.
Ni mtu ambaye ulikuwa unakomaa sana mambo ya saluni nini na salamu vile kipindi cha Mkasi. So umeamua kukomaa nacho na naona kwenye bango lako kuna
So kufeli maisha mimi pia imenikuta. Yaani kwamba sio kama sijasoma, nimesoma lakini nilichokisomea sikitumii kwenye maisha yangu. Nimekuja kutumia talent ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, yani ndio imenigia maisha yangu yote.
unayo. Okay.
Sasa hivi hii mobile baba nataka watu wote wajue, yani naweza kwa sababu mimi nafanyaga mobile kwa wasanii kwenye mahoteli, labda kuwafuata watu katika mazingira, mtu ameniita kwake nini, lakini ilikuwa inaonekana kama labda mtu anakuona unafanya kitu kama vile watu wengine hawawezi kukifikia au kukaribia. Unaelewa? Nafanya harusi nikiitwa katika mahoteli, naenda kila siku, naenda kwenye kutengeneza wasanii katika mahoteli. Lakini sasa hivi hata kama mtu binafsi sio lazima awe msanii, ndio maana kuweka hii mobile baba. Mobile baba ina maana mimi ukinicheki tu muda wote nakuja kukuhudumia. Namba hizi hapa za simu.
Naamini kwenye issue ya mobile baba hii mobile barber shop hii umepata simu nyingi sana. Mimi nataka kujua kitu moja. Baadhi ya wasanii ambao labda mastaa ambao umewanyoa haukutegemea kama ungekuja kuwanyoa, nitajie wawili watatu wa Bongo, labda na wawili watatu kutoka nje ya Bongo.
Wabongo naweza nikasema AY mwenyewe siku ya kwanza aliponiamini mimi kumnyoa before hata mkasi hamna, ni mtu ambaye pia ali surprise. Alafu kuna wasanii wengi tu unawanyoa Tanzania hapa, sio mpaka kutaja Ben Pol, wakina nani, yani wasanii wengi, wasanii wa nje ndio wamezidi hata wa Tanzania. Wa nje ni kuna wengi, kuna Mr Eazi, Davido, Rema, Skillz, alafu kuna kina BURNA Boy waliokuja wote juzi, waliokuja Bongo juzi nimenyoa kama watu 13, BURNA Boy na timu yake nzima, wako wengi sana, siwezi kuwakumbuka wote. Kwanza kama kuanza kudili na nyumbani, umeelewa? Mimi nilichofanya kwanza nataka ni hapa nyumbani kwanza, lazima kama hivi nimesaidia vijana wenzangu kupata ajira, alhamdulillah, unanielewa? Tunasaidiana wenyewe, tunamsaidia Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, kasema vijana tujitegemee, tuoneshe nguvu kazi, tusikae bila kazi, unanielewa? Kwa hiyo ni sehemu ya kusaidia, sio tu rais, ni kwamba nalipa kodi, kuna leseni za biashara hapo saluni, umenielewa? Kwa hiyo ni sehemu ya yani nipo sehemu ya kuingiza pato la Mtanzania kama Mtanzania yote ambaye anaingiza kodi yani. Unaelewa? Kwa hiyo ni naweza nikasema ni kitu kizuri sana. Lakini before tujaanza mkasi, yani mkasi kama timu ya mkasi, najua mimi uwezo wangu ndio maana ikaniamini kuniweka pale. Kwa hiyo mkasi imenisaidia sana kusema ukweli kufahamika zaidi na watu wa mbali na watu ambao walikuwa hawafahamu uwezo wangu. Umeelewa? Na hata sasa hivi hatufanyi, lakini imebakia bado vile vile Muba Mkasi unajulikana, Muba wengine wanakujua, Muba tulikuwa tunakuona. Kwa hiyo haijaniathiri chochote.
Kiachana na mambo ya saluni na nini na nini, kunyoa, tumeamua labda yani tuna mpango gani wa kuikuza hii?
Muba kusema ukweli ina mipango mingi ambayo mimi natarajia kuja kuifanya. Lakini kiukweli inabidi kwanza iwe private. Lakini kuna kitu kitakuja yani inshallah katikati ya mwaka hapa inshallah, ambacho kitakuwa ni, sitaki kuzungumza sana, bado kitazidi kuwasaidia vijana wenzangu ambao wapo katika tasnia ya kunyoa. Kwa hiyo wajipange, kitakuwa kikubwa sana kwa Tanzania, ndio kitakuwa kwa mara ya kwanza. Yes, nataka nikitambulishe kwa wenzangu ambao lazima hii kazi tuifanye sasa itusaidie maisha yetu kabisa. Sasa hivi inatusaidia ndio, lakini bado haijakuwa kabisa kama kitu yani unajua ambacho kina official ndio, lakini kuna bado hatujaitumia vizuri nafasi yetu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mwaka huu nataka nifanye kitu ambacho cha kutumia nafasi vizuri kwa wenzangu wote wanaonyoa.
Tumejaribu kutangaza jina letu kupitia kwa mastaa, na mastaa wanatufahamu sana. Yaani mastaa ndo sehemu pekee ambao naamini ndo biashara yetu tunafanya kazi sana, tunaiuzia sana huko. Mastaa kwa upande wako wana mchango gani?
Mastaa bwana, da jina ndo linazidi kukua sana kwa sababu mastaa ni sehemu ya kunifanya mimi nimekuwa, yani kila mtu kwanza kama Davido da, yani alinifanya Yani media zote, alafu yani kila mtu anaona da Davido kakubali unamnyoa, alafu sio mara moja, mara mbili. Na mwenye anasema bwana mleteni Muba yule yule alionyoa mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tuna mpaka direct message nini kawaida.
Unachonga naye?
Ananijua vizuri kabisa, kanifollow na mimi mwenyewe yani kawaida. Kwa hiyo yani salute sana Obio, yani Obio amenigia trust ya maana yani.
Au sio? Oya, mbali na Davido labda mwana ni mkubwa sana kwa Afrika. Kwa hiyo unapomzungumzia Davido, naamini hata watu ambao wanakutazama wanavuta picha. Du, Davido huyu. You understand? Amefanya kazi na Chris Brown. Nani ambao una target labda bwana wewe nikibahatika huku mnyoko Afrika mnaamini hivyo yani mtu ambao una target ya kufanya nao kazi kwa sasa hivi. Msanii, tuko kwa mastaa yeye.
Kwa sababu kama Burna Boy sasa hivi ndo mkubwa Afrika kwa kuchukua tuzo na kwa kila kitu, nimemnyoa juzi. Kwa hiyo sidhani kama na mtu mwingine na dream naye. Rema alivyokuja kabla Burna Boy, Rema ni bado ndo anatoka.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo Burna Boy ndo yuko kwenye kiki na mimi nimeshamtengeneza. Kwa hiyo yani kwa Afrika sijui labda uniambie watu wa mbele ambao wanakuja hapa Bongo.
Okay. Mi naomba tutaje bei ya kumnyoa mbongo kidogo kidogo. Kwa bei ukitaka kunyolewa na Muba ni 15,000. Mnyoa kawaida
Inategemea na
20,000. Ngoja kwanza tunaenda kawaida.
style ya shilingi elfu, kuna style ya 10,000, kuna style ya 7,000, kuna style ya 15, kuna style ya 20, kuna style ya 25. Ina depend mimi nimekufanyia nini kichwani. Hamna bei moja kama bei moja. Yes, yeah.
Okay.
Yeah.